Taarifa ambazo ni za kuvunja moyo tu, lakini tunaomba Mungu atusaidie. Na basi turejelee sehemu yetu ya Nususi ya Jinsia. Bikifimbo, shikamoo.
Aba.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Tumekukosa. Watu wameuliza Bikifimbo alienda wapi?
Nimerudi sasa, wale walikuwa wanauliza, nimerudi.
Kwa mzima?
Nashukuru, alhamdulillah.
Sawa sawa. Mada umeisikia.
Nimeipata naam.
Mahusiano na ndoa. Hakuna maelewano. Ni mada ambayo watu wengi wametuandikia na imebidi tuweze kuzungumzia swala hili. Mbona watu ambao umeishi katika ndoa, hasa wengi kwa muda mrefu, wanafika pahali wanasema hatuelewani? Je, ni mapenzi yameisha ama ni nini hasa kinafika hapo kiwango kwamba watu hawawezi kurekebisha matatizo ama changamoto ambazo zinawakabili?
Kilobi, najua ndoa ni kitu kizuri sana. Ni vile tu watu hawaelewi, hawajui ile agano iko kwenye ndoa. Wengi wanakurupuka, unaingia tu kwa ndoa bila kukaa chini ujiulize, huyu ninayeolewa naye nimeolewa naye kwa sababu gani? Wengine mnasema mmependana, yani hisia zikiwa tu unasema, wale wanasema oh, nasikia mwili baridi, nasikia roho inaenda mbio, unakimbilia unaolewa na mtu kama hujamjua tabia zake ziko vipi. Mimi huwa nasema hivi, Mwenyezi Mungu ameumba kila mtu atakuwa na pea yake. Ndio maana kwa kila mwili kuna vitu viwili. Uko na macho mbili, uko na mapua iko na shimo mbili, uko na masikio mbili, uko na macho, mikono mbili, uko na miguu mbili. Ndio maana Mwenyezi Mungu pia amekuumbia mme wako muwe watu wawili msaidiane, ama mke wako muwe watu wawili akusaidie. Yeye ni pea yako. Kwa hivyo macho moja ikivunjika, macho nyingine inafanya nini? Si inafaa kumsaidia mwingine. Lakini watu hawana heshima na ndoa, hatuna uvumilivu, hatutaki kusaidiana. Mwingine akiwa na udhaifu kidogo unaona hafai. Hapo ndio maana unaona ndoa siku hizi watu hawaelewani. Ndio.
Lakini udhaifu ukizidi.
Udhaifu ukizidi inafaa usaidiane mwenzako, muulize, ebu hapo umekosea ama umefanya hivi, umsaidie. Ndio maana we ni msaidizi wake. Lakini watu hawataki hivyo, wanataka kila kitu iwe mzuri, yani wanataka kupendwa kuanzia Januari mpaka Januari. Na kwa ndoa haiwezekani. Kukosana ni kitu cha kawaida, mnakosana, mnasuluhisha. Hakuna heshima, watu tena hawako wawazi. Udanganyifu umekuwa mwingi kwenye hizi ndoa. Watu wanaishi tu, mtu anasema wacha nikae tu nijistiri hapo, lakini anajua akili yake na mguu mwingine uko nje. Kwa hivyo watu wajifunze kuheshimu ndoa. Tukiheshimu ndoa, sidhani kama kutakuwa na malalamiko. Utajua kumwelewa mwenzako, unajua mwenzako akikosea hapa unamrekebisha. Saizi watu wamefanya mtandao ndio mahali pa kurekebisha wanaume zao na wake zao. Unakosewa kidogo, ushabaga kwa mtandao, unataka mawaidha kwenye mtandao. Haifai, usionyeshe uwazi wa mume wako, uchi wa mume wako nje ama uchi wa mke wako pale kwenye mtandao. Unataka watu wakusaidie, wanajua vile umefanywa. Watu tujifunze kuheshimiana, ujifunze kusamehe. Na ndoa kama huwezi kusamehe basi hufai kukaa kwa ndoa. Manake ndoa lazima uwe mtu wa kusamehe all the time.
Kwa sababu hata ukipata mwingine bado kuna makosa, pengine tofauti, lakini kuna makosa.
Bado ata pengine ako na makosa. Hakuna mtu hawezi kosa. Ndio maana unasikia hata Mwenyezi Mungu anasema unafaa kusamea mara ngapi? Si dini yako pia inakwambia unafaa kusamea mara ngapi?
Lakini sasa hiyo ya Mungu ni pia ni ngumu.
Ni ngumu ndio, ni ngumu ndio, lakini lazima uangalie ni makosa gani anarudia lile kosa ama ni kosa tofauti.
70 kitambo ufike mara 70, jamani, si utakuwa umekufa.
Maanake hata wewe ukiwa mtoto ukikosea, si mzazi wako alikuwa anakusamea, lakini hakwambii toka ama anakutupia vitu nje. Sasa alikuwa anakusamea. Lakini kwa ndoa siku hizi mtu akichelewa kidogo ushaandika kwa mtandao, ushasema unataka kutoka. Watu wanashinda wanasema nataka talaka, nataka talaka. Na hakuna kitu ya uchungu kama kupewa talaka ama kumpa mwenzako talaka. Ni kitu kigumu sana, lakini vile tu watu hawajui, mnachukulia divorce kama kitu cha kawaida, unasema nitamwacha nitapata mtu mwingine. Manake siku hizi wanawake, siku hizi tunataka kuwa wanawake, lakini tumevaa suruali kwa nyumba. Je, vile umeolewa na huyo mume wako, wewe ni mke nyumbani, hata kama uko na kazi yako ama unamuintimidate yule mume, unamuonesha niko na mapeni yangu, huwezi kuniambia lolote. Kwa hivyo watu wajifunze, wanyenyekee. Mume kama umekosea mke wako, omba msamaha. Mke kama umekosea mme wako, muombe msamaha. Watu wawe na uwazi, waache udanganyifu, tuwe na uaminifu kwa hizi ndoa. Kitu kile kinavunja hizi ndoa zaidi ni watu hawana uaminifu.
Kuna wale ambao wanasema kuna yule ambao ni mwepesi sana kuomba msamaha, anakosa lakini akirudia ni mwepesi. Lakini kuna wale ambao hawaombi msamaha, fanya unavyopenda, ukitaka unisamehe, ukitaka uache. Na unapata mwanamke ama mwanaume bado angali katika huo uhusiano ama hiyo ndoa ya mtu ambaye anamwambia fanya chenye unataka kufanya.
Mimi huwa nasema hivi, ukiwa kwa relationship, angalia mke wangu huyu, girlfriend ama boyfriend, ni mtu wa huruma kwa macho. Manake ukianza kuona mtu mnakoseana na bado uko kwa relationship, bado hata mjaoana, ukimuuliza kitu, hata ukijibu kwa message unamwambia jamani umenikosea, hayuko ile wanasema kwa kimombo remorse fulani, haoni kama ni kitu cha ajabu, hata haizi kuambia I'm sorry.
Hapo iko tatizo. Kwa hivyo angalia huyu mtu, mke wangu, mme wangu, nitakapomwama huyu boyfriend, ni mtu wa huruma kwa macho. Manake yule mtu hana huruma, unajua ko don't care. Na hauwezi kuolewa ama uoe mtu yule ako don't care, mtaishi vipi? Yule ni mtu atakuumiza hisia zako, hata anaweza kufanya kitu kibaya. Kwa hivyo angalia huyu mke ama huyu boyfriend ako na ile roho ya huruma, ama akikosea naona ananionyesha huruma. Wale wanaume wamezoea kuja late wamelewa. Mke wako akikuuliza, mume wangu, mbona unashinda ukija kuchelewa kwa hii nyumba? Unamwona anarudi chini anakuambia, mke wangu nisamee, ni marafiki nimepitiliza, nisamee. Ama anakuambia fanya vile utataka. Mtu kama huyo ni hatari. Kwa hivyo ukiwa kwa mahusiano, angalia mambo kama hayo. Usije ukaolewa ama ukioa unarudi kusema ningejua. Manake wengi huwa wanasema wacha nimuoe ama niolewe na yeye atabadilika. Alafu kwa wanaume na wanawake pia, angalia huyu mwanamke miguu zake huwa zinampeleka wapi kila siku? Mkikosana zinampeleka, anafunganya vitu anaondoka, ama anaenda kanisani, ama anaenda msikitini, ama anaenda kwao, ama anaenda wapi? Jiulize. Na kama ni mwanaume mkikosana kwa nyumba, miguu zake jiulize zinampeleka wapi? Zinampeleka kwenye baa kukunywa, ama zinampeleka kwa marafiki, ama anakaa chini anasema nimekosea mke wangu, ama anaenda kwa wanawake wengine.
Ama anaenda kwa wanawake wengine.
Maana kuna watu wengine wako na hasira za ujinga za kupitilizia, anasema oh, utaniambia kama nani? Anafunganya virago ama anachukua gari anaondoka, anaenda kwa baa ama anaenda kwa ule kichangudoa wake. Kwa hivyo angalia huyu mtu nikikosana naye anakaa ako vipi. Kwa hivyo wanaume pia mrekebike huku nje. Kama unajua uko na msichana wako kule nje, unaona macho yako ni mia mia, huwa anasema wanaume huwa wako na macho mia mia. Jiulize, huyu msichana niko naye nje, mbona anafanya unakosana na familia yako? Na wewe mwanamke, kama unafanya mtu anakosana na bibi yake, jiulize, kwa nini huyu mwanaume ananitumia kufanya akosane na mke wake? Usikubali kutumiwa na mwanaume anatumia mwili wako kukosana na familia yake. Kwa hivyo wanawake waangalie hilo jambo.
Swala la udanganyifu. Kuna yule ambaye ati wanaambiana mwanamume hawezi kubali makosa, ama mwanamke hata umempata red handed hawezi kubali. Anasema hapana, sijui unaongelea nini wewe. Lakini kuna wale ambao wanakubali kwamba ndio nimekosa, na wale wanakubali hawasamehewi. Wale wanakataa, sasa mnabaki mko tu. Wewe unajua ukweli, lakini wanaambiana the rule is haukubali. Sasa mwanamke anakaa mjinga, mwanamume anajua ukweli lakini mtu amekataa. Heri lipi?
Mi huwa nasema ni mazoea. Unajua hakuna mtu analazimisha mtu kukaa kwa ndoa Kilobi. Na hakuna mali imeandikwa ukae kwa ndoa ile huna amani. Utalia mpaka lini? Utasononeka mpaka lini? Utakuwa na machungu mpaka lini? Yule hamkuzaliwa naye. Watu waache kuwekea kisingizio, unasema oh, wacha nivumilie kwa sababu ya watoto. Unapigwa, unawekwa mangumi, unawekwa maalama, mtu anakufanyishia dharau, mtu hakuangalii, hafanyi lolote. Na pia kuna wanawake pia wanaofanya wanaume madharau huku nje. Jiulize, utafanywa hayo madharau mpaka lini? Kitu gani kinakufanya unaganda kwa mtu eti kwa sababu unataka kukaa kwa ndoa na wewe mwenyewe hauna amani? Angalia unaishi kwa hiyo ndoa kwa, unajua kuna mambo mengine si ya kuvumilia. Kama kupigwa unavumilia kwa nini? Unangoja uuliwe uweke kwenye kaburi ndio utoke kwa hiyo ndoa. Angalia, ninavumilia hii ndoa, huyu mume anabadilika kivipi? Unajua mtu mlevi utamuongelesha, utaweza kuona kweli anabadilika. Mwambie jamani, mume wangu, kama unakunywa pombe kila siku, jaribu upunguze, uanze kunywa Ijumaa na Jumamosi. Pole pole anapunguza, ama akunywe nyumbani. Maanake saa zingine hizi starehe za baa zinafanya mtu anaharibu pesa na huku familia inaumia. Unatembea na wanawake upate maugonjwa, mlete mke wako ugonjwa. Wengine mnalewa mnapitiliza mpaka kazi zenyu mmefutwa kazi kwa sababu unachelewa kazini kwa sababu ya ulevi, ama unakuja kazini ukiwa mlevi. Kwa hivyo angalia, ujiulize, huyu ninapokaa na yeye ama akifanya kosa, hili kosa ni la kumsamehe, nimesamehe mara ngapi? Amefanya mara ya kwanza umemsamehe, amebadilika, ama saa inakuwa ni mazoea. Maanake wengine unampata na mwanamke, unampata kila saa kwa bar, the same mistake ndio hiyo hiyo anafanya kila saa, anazoea. Maanake anajua nitaongea kidogo atafanya nini? Atanyamaza, atanisamee. Kwa hivyo angalia mahali pa kutake action, usikae tu unasema wacha nivumilie kwa sababu mtu atafanya nini? Atabadilika. Maisha imekuwa fupi, kila mara nasema. Wengi wanasema oh, Fauzia anapenda kusema maisha ni fupi. Maisha ni matamu lakini ni mafupi. Angalia we maisha yako unataka kuishi vipi? Unataka kuishi na huzuni kwa sababu ya watoto? Unataka kuishi kwa amani ama unataka kuishi kwa furaha? Kwa hivyo watu waangalie, unataka kuishi maisha yako kivipi? Ung'ang'ane na huyo mtu hapo ukiumia, ama unaweza kuondoka ukafungua macho ukaishi vizuri huko nje. Kwa hivyo watu waangalie, usikae tu mahali unasema society itasema, ati jamii watasema mbona nimeachwa, mbona nimemwacha. Hapana, kama mahali unajua huyu anaweza kurekebika.
Swala la fedha, kuna wale ambao kwa mitandao, kwa sababu swala hili tuliweka hapo, wanasema fedha ama hali ya uchumi inaathiri. Pesa zikikuwa hakuna, watu wanakosana, hawaelewani. Na zikiwa nyingi pia, mwanamume akifanikiwa ama mke akifanikiwa baadaye pia inaleta shida.
Hii suala la fedha, watu wafanye waishi vipi na pesa, uwazi ukue kwa kiwango kipi?
Ukikaa kwa ndoa na kufichia mwenzako pesa kila mara, huwa nasema huwezi kukaa na amani.
Lakini wengine wanatumia pesa vibaya. Kama mume ukijua anaenda kutumia pesa zako huko nje, Bi Kifimbo utampatia?
Hiyo ni tofauti, waweza kusave. Unajua unafanya savings, lakini usifiche pesa to the extent mpaka unanyima watoto wako vitu. Kuna wanaume mimi nasikia huku nje wamenyima wanawake wao watoto, mpaka unamtesa mtoto wako anaumia, lakini girlfriend anajua pesa yako. Wangapi nasikia mnanunulia girlfriend simu expensive na mke wako ako na mulika mwizi, hana simu ya maana. Wangapi mmelipia wasichana wa nje kodi nyumba pesa nyingi na bibi yako na mtoto wako wanaishi maisha mabaya. Kwa hivyo angalia hizi pesa zako uko nazo ni za laana ama ni za kubariki familia yako. Watu waangalie pesa imevunja familia nyingi. Manake wengi unaona mwanaume hana pesa, unaanza kumcompare na wanaume wengine, unaanza kusema oh, mbona hatuna hii, mbona ile familia wako hivi. Na wewe mwenyewe ndio unafaa kumjenga mume wako, muoneshe ukifanya hivi, tukipunguza haya. Kila siku wanasema punguza expenses, utaishi vizuri. Lakini ukitaka kuanza kutamani vitu, unataka kuishi beyond your means, utakaa kwa hiyo marriage na hasira, kwa sababu mtakaa na madeni. Na unajua mume saizi akikwambia hana pesa, unajua wanaume wengi huwa hawasemi hawana pesa, manake anashindwa atakwambia vipi sina pesa na haumuelewi. Akikwambia hakuna pesa, umeshanuna, ushaanza kumwambia nataka kwenda kwetu, manake uniambii lolote, naenda kwetu kwa sababu hauna pesa. Usiishi na mwanaume ama mwanamke kwa sababu ya pesa. Na wale wanawake mmejaliwa na pesa, waume zenyu wako na kazi kidogo, tafadhali usimdhalilishe mwanaume kwa watu wengine kule nje. Unaambia marafiki zako, oh, huyu mwanaume hata hana lolote. Usidiscuss mambo ya marriage yako kwa marafiki zako. Mimi huwa nasema ndoa yako, piga magoti, mwambie Mwenyezi Mungu vile unataka. Marafiki waeke kando kwa ndoa. Ndoa ni ya watu wawili na Mwenyezi Mungu watu watatu. Marafiki waeke mbali sana na ndoa yako. Maanake ukianza kuongeza marafiki kwa ndoa ama kwa mahusiano, unawaambia mtu, ah, huyu boyfriend wangu amenunulia gari, boyfriend amenunulia sijui simu. Usifanye mambo kama hayo. Kama uko na marafiki zako, ongeeni mambo yenu, lakini isiwe ni mambo yako ya mahusiano unaenda kumdiscuss mke wako ama mume wako. Na wale wanawake mmezoea, wanaume mmezoea pia kudiscuss wake zenu. Wachana na hayo maneno. Ukiwa na vijana pale kijiweni ama wanaume wenzako, ongeeni mambo ya biashara. Usikae pale unasema mke wangu siku hizi simuelewi, sijui anafanya nini. Unaona siku hizi wanawake siku hizi wameanza kuchepuka kuliko wanaume. Saizi mchepuko iko juu sana kwa wanawake wale kwa ndoa. Manake pia hawa wanaume wameanza kutamani wale wanawake kwa ndoa, kwa sababu anaona umeshamwambia mume wako anakutesa. Yeye anaona anaweza kuonesha mapenzi. Unaanza kumdharau mke wako, mume wako nyumbani. Kwa hivyo kama uko kwa hiyo situation, tafadhali mke na kuomba jirekebishe, wacha michepuko ya nje. Huyo mwanaume akikuacha leo haizi kukuoa. Atakwambia siwezi kugharimu familia yako, ni vile tu anapenda mwili wako. Kwa hivyo jiulize, hii relationship niko nayo nje, hiyo energy yote unapatia changu doa ama huyo mume wa nje, mbona usimpatie mume wako? Alafu mwanze kaa na furaha. Rudisha amani kwa nyumba. Usiwe mwanamke wa kukasirika saa zote. Mimi huwa nasema ukiwa mtu akasirika kwa nyumba yako, unaleta pepo hiyo shetani kwa nyumba. Maanake unaamka asubuhi, umeamka na kelele. Mume ametoka kazini, we ni mtu wa kelele. Watoto saa hizi wamefunga skuli. Nasikia kuna wazazi wananungunika, wanasema watoto tena lini skuli? Maanake hawataki kukaa na watoto wao. We ni mtu wa hasira kila siku asubuhi mpaka jioni, mpaka watoto hawakuelewi, wanashindwa mbona mama ako na hasira saa zote. Alafu tendo la ndoa kwa ndoa ni muhimu. Wanaume siku hizi mmepotelea nje, unashambulia mwanamke wa nje, ukifika kwa nyumba, nimechoka, nataka kulala.
Niko na stress za pesa.
Umekunywa pombe, niko na stress, nataka kulala. Kwa hivyo zingatia, uangalie hii ndoa, utamhudumia mke wako ama utamhudumia mtu wa nje. Kama umechoka na mtoto wenyewe, mwambie dada ama msichana wangu ama mtoto wenyewe na kurudisha kwa wazazi, lakini usimtese mtoto wa mtu na huku unafanya mambo yako nje.
Asante Bi Kifimbo.
Shukran.
Na mtazamaji, umemsikia ni Bi Kifimbo, mawaidha makali hapo. Najua kwamba umeweza kujifunza moja au mawili, na shukrani sana kwa kuweza kuungana nasi kwa taarifa zetu za KTN Leo Weekend. Ningependa sana kuendelea, lakini mwelekezi wangu Audi ananiambia Mary, ondoka ondoka ondoka, na basi nitasalimu amri. Mola akiridhia, tukutane tena weekend ijayo. Naitwa Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Witi. Kwaheri.